Kwambiaje mume wako mimi sijamuita. Tena kanitafuta mwenyewe, kaniona mtoto mzuri, nimemvutia ndio maana kanifuata. Sasa sikiza nikwambie, mimi simwachi wewe, unamng'ang'ania ng'ang'ania. Na hivyo unavyokuja kwa moto kifuu, unafikiri ndo nitapoa? Hey, mapenzi mubasha, mapenzi yanaendelea hatari. Ah, babu mjini kushare chapika ukabuli upo? Mimi ndio mke mwenzio. Wala hujakosea. Yaani nikwambiaje? Hey. Ah, tena ninampenda, nimemganda hatari, alivyonogesha.
Kidawa, kata simu.
Ah, ndo Hebu nisubiri subiri kidogo kwanza.
Kidawa, kata simu. Ovyo.
Ovyo hiyo kuiyo na usichanganye hapa. Vipi kaka?
Kidawa, nisikilize, mimi siongee Kichina hapa. Umenielewa?
Ah, hata ukiongea Kifaransa huko kwangu bibi taratibu. Njoo taratibu, ukinjoka pupa mwenyewe mwatazimu kushindikana. Nitakuvuruga.
Nisikilize Kidawa. Ninavyokuambia wewe ndo unaniponzaga, wewe ndo unanidadalizaga ushauri, naenda kudadaliza nyumbani.
Bibi taratibu. Wewe kama nimekuponza unatakaje kwa mfano? Wewe mtu mzima. Unaambia akili za kuambia ongeza na za kwako. Uko kwangu bibi eh? Katika utawala wangu. Njoo taratibu, tulia taratibu, upo. Hey. Ah. Tena usichanganye. Huku kuna mtu kashachanganya ku. Miasi yangu nitakutupishia wewe.
Nisikilize Kidawa, kama nilivyokuambia mume wangu ana siku ya tatu nyumbani hajarudi. Na wewe ukichukulia wewe ndo unanigaga ushauri, unanidadaliza ushauri, mimi naenda kudadaliza kule nyumbani. Umenidadaliza ushauri wa kuvuta bangi, nimelivuta, Sadali naye kaja kuniletea noma mbele ya mume wangu. Hivyo ninavyokuambia siku ya tatu mimi silukwi wala siguswi usiku, unalala tu.
Kwa hiyo unataka msaada au unataka mbwai? Kama mbwai na yeye mbwai.
Nataka msaada.
Usome mshuka kama kidonge cha Plutoni. Sasa unataka funa payuka payuka tu hapa.
Sasa Kidawa, viatu vya nini saizi jamani lakini?
Hey, taratibu. Sio unataka kusaidiwa?
Ndio.
Acha pelete pelete. Nifuate.
Sasa Kidawa unaenda wapi lakini saizi?
Nimekwambia nifuate. Wewe mtu vipi unataka kusaidiwa unataka kusaidiwa?
Bwana mimi Kidawa mimi sitaki kudanga leo bana.
Sasa siku zote za kudanga sawa eh? Leo mapumziko nifuate.
Kumbe anakunirusha bila jasho lakini jamani.
Halo. Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Kitendo alichonitendea mdogo wako ni cha kishenzi. Anakuja nyumbani mbele ya familia yangu, anatoa matusi ya ajabu ajabu. Mdogo wako, nakwambia mdogo wako. Sasa mimi nasema hivi. Nisikilize nikwambie, nitachomfanyia atajuta kwenye hii dunia. Hawezi kunizalilisha mbele ya familia yangu mimi. Ala. Hakuna msamaha. Mimi namfanyia kitu kibaya kwenye dunia hii atajuta. Wa kweli nakwambia hivyo. Basi mwambie mimi nitachomfanyia hii dunia ataiona chungu.
Awena we. Chu chu chu. Kimbia mbele rudi nyuma tikisa wezele. Awena we. Chu chu chu. Kimbia mbele rudi nyuma tikisa wezele. Awena we. Chu chu chu. Awena we. Awena we. Chu chu chu. Kimbia mbele rudi nyuma tikisa wezele.
Shoga yangu Kidawa tunaenda umangatini au?
Awena we. Awena we. Kimbia mbele rudi nyuma tikisa wezele. Awena we. Awena we. Chu chu chu. Kimbia mbele rudi nyuma tikisa wezele.
Ovyo.
Karibuni. Karibuni kwa mapiano. Kimbia mbele rudi nyuma tikisa wezele.
Jamani Kidawa.
Awena we.
Mganga, tumekuja tuna shida.
Ndio.
Lakini kabla ya shida sijasema. Ile dawa ulinipa dawa gani? Maana tangia nivetia Saidi anipigie simu. Huyo Juma ndo kabisa vocha zile kila weekend kwa narushaga harushi. Huyo mwingine nikimuita baby kama nimemtukana. Sina hata hamu.
Kidawa, nadhani unanitambua.
Anakujua vizuri sana.
Huyu Saidi, sawa. Wewe umekosea masharti mama.
Yapi tena mganga? Mbona nimefanya kama ilivyokuwa yapi?
Umekosea.
Mimi kama ulivyonielekeza, sasa nimekosea tena mganga mapiano.
Mama. Kidawa, tatizo lako unakunywa sana pombe. Umekuwa komba.
We. Bia tamu. Ha.
Yaani hapo kwa kweli mapiano bia tamu ndugu yangu.
Sasa sikiliza sawa. Mimi ndo mapiano. Sawa. Mimi ndo mapiano, sawa. Naita kusini, naita mashariki, magharibi utanitambua. Upo nyonyo.
Ila kabla ya yote msikize kwanza ndugu yangu na matatizo, afu baadaye mimi nitakuja ya kwangu.
Achu, chu, chu. Awe na we.
Mganga msikilize. Msikilize basi mganga naye mbona hivi? Ah.
Hebu ongea taratibu basi.
Mwambie aje kwa kupoa basi.
Ah.
Nakusikiliza.
Mganga sikilize, ninapokuambia mimi nyumbani ninaishi na mtoto wa mtu.
Aswa?
Sasa ana siku ya tatu nyumbani hajarudi mtoto wa watu. Ovyo.
Mwaga maji turuke kama kambale. Mwaga maji turuke kama kambale. Mwaga maji turuke kama kambale. Jina anaitwa nani jina? Anaitwa nani?
Mtajie jina lako.
Taja mapema.
Naitwa Bichi Kubange.
Bichi Kubange. Wewe utakwambia kibabu bale. Mwaga maji turuke kama kambale.
Sasa mbona kidawa na miondoko hiyo lakini mwenzio.
Mwaga maji turuke kama kambale.
Yaani ndio staili zake, shida yako itaisha.
Sasa jana haya maji ya nini jamani? Sasa maji ya nini?
Achu, chu, chu.
Anamwaga maji, maji ya nini? Ha, miuno ya nini kidawa jamani?
Ndio tiba zake anazofanyaga, ndio kesi anazofanyaga. Na mimi namuamini sana mganga mapiano. Wewe sio shida yako ishe.
Nimemuona. Nimemuona. Sasa kuna jini chuma tembele. Hilo chuma tembele.
Lipo, lipo.
Hilo lipo baba, usibishe. Sawa?
Ndio.
Magodoro tumeyaeka maji. Magodoro tumeyaeka maji. Sasa nitakupa dawa hiyo, kidawa. Subiri. Achu, chu, chu.
Huyu mganga katoka Tanga kidawa, mbona kama katoka Mombasa?
Una mdomo sana wewe, tulia kwanza.
Tulia mama. Mbona mdomo kaka suku?
Mtu ana shida hapo.
Shika hii dawa. Shika. Sawa. Awena we.
Leo.
Hiyo dawa naichemsha, mbona unanuia nje ya mlango asubuhi huku unaimba mapiano. Upo nyonyo?
Nipo tichi.
Sikiliza vizuri.
Umo umo.
Basi sawa.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ndo tayari.
Naweza kwenda.
Sawa.
Ondoka bana.
Lakini jamani, tunaweza tukaweka kwa masimu.
Ovyo.
Yeah, it's your boy Kenny Card all the way from More Wonders Republic. Tunatoa shukrani sana kwa nyinyi ambao mnazidi kutusupport, kusubscribe, like na kucomment kwenye YouTube channel yetu. Lakini sasa tunasema mchezo vocha ndo kauli mbiu yetu. Mchezo vocha kwa maana gani? Kila unapoangalia episode yetu moja ya Kimeumana, chini pale kuna namba za vocha zinapita. Kwa hiyo ukiwa unatazama mwanzo mpaka mwisho utakuwa umejishindia vocha ya 2000, 5000 na shilingi 10,000. Unangoja nini? Usichelewe, usipitwe. Kimeumana YouTube channel, mchezo vocha.